Another breaking news kutoka Mukuru kwa Njenga karibu na slums. Kuna mama wa umri wa miaka 55 mwenye aliweza kuuliwa na mtoto wake kijana, kitinda mimba wake. Imagine huyu kitinda mimba guys, inasemekana guys, aliweza kupiga mama yake akimuitishanga pin ndio ili aingie kwa akaunti yake atoe pesa. Na wakati mama alijaribu kukataa, huyo kijana alipigana na mama yake kwa hiyo nyumba, akampiga mpaka mama yake akaishiwa na nguvu, akamuitisha pin, na alipompatia pin akaconfirm ni kweli pin iko sawa. Imagine alimbaka, akambaka, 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 akambaka. Imagine alimtoa nguo zote akamubaka, akamubaka my friend, na alipomaliza kumubaka akamuua, ladies and gentlemen. Alafu hizo pesa akaenda akawa ana withdraw akikunywa pombe, ana withdraw akikunywa pombe. Oh my God. So inasemekana on 5th Tuesday, ladies and gentlemen, tarehe 5 on Tuesday ndivyo huyo mama alipatikana akiwa ameuliwa. Imagine your own son anakumezea mate, wewe mama mwenye uko menopause. Imagine umezaa watoto vizuri, umelea, lakini your last born, mtoto mwenye wanga anachunga mama, anamezea mama yake mate, anamezea mama yake mate mpaka inafika mahali anamuua. Na mkiangalia vizuri kabisa kabisa, Mukuru kwa Njenga, wacha nikuambie, Mukuru kwa Njenga slums, mnajua vile inakaa. So huyu mama, you can imagine at that age amejikakamua mpaka ameamua kukomboa nyumba opposite side ya Mukuru kwa Njenga slum, ndio ili watoto wake waishi maisha mazuri. Huyu mama amepatia watoto wake kila kitu, lakini bado mtoto wake anamezea mama yake mate na kumuua. Imagine.
Ni mbaya jo. Venye unaona hii mbogi hapa, si ati tuko hapa juu ya nini? Ni huyo kijana manze anageuzia mkoro wake, amemtoa nguo za ndani, sijui amemrape,
Amemdomboza manze.
Bulanda. Na akamumanyuria.
Ana kama kutomsolomba manze akamdomboza ile mbaya.
Hey, hey. Tunachekea matanga lakini Mungu atusamee.
Amejipeleka ndonyo.
Huyo kijana ameenda na mada ya mkoro wake na ni hivyo hivyo. Hii maneno nawaletea vizuri, wacha kwanza hii gari ingie hapa. Wacha nionyeshe keja.
Kwa majina zangu kamili naitwa Nicholas Omiona, lakini kwa mtandao wananijua kama Papa TV, King of Comedy. So hapa tuko sehemu zile ambazo zinaitwa Mukuru kwa Njenga, na kuna kile kitendo ambacho kimefanyika na kifurahishi. Na mimi by the way ningeomba tena nitaonya wanaume baada after kuongea kile ambacho kimefanyika. Bado naomba tu vijana tukue na tabia mzuri. So hapa Mukuru kwa Njenga kuna kijana yule ambaye alikuwa anaishi na mamake mzazi. Huyu kijana inasemekana ako na 24 years. But ni sawa, hatujasema kwa hiyo mbaya. Imegeuka, imefika mahali amegeuka mamake na direct akadhomboza mamake. Amedhomboza mamake. Sijui kama mnasikia. Huyo kijana amedhomboza mamake na kisha akamuua hapa Mukuru kwa Njenga. By the way ni kitu mbaya sana, inauma kwa sababu hakuna vile ambavyo unaweza kugeuka mama yako umfanye mwanamke. Hiyo kitu ni mbaya sana. Hata mimi mwenyewe si wewe nunua hata malaya huko nje. Malaya wako hata 200 siku hizi wameshuka. Hawa watambui. Hata vitu zipande, hawa wapandishi hiyo. Sambusa ziko anapeana. Mimi narudia kusema hivi, kama uko na tabia kama hiyo, by the way vijana tubadilike. Hakuna vile ambavyo unaweza fika mahali ugeuke mamako. Mamako mzazi unamfanya mwanamke. It's not good by the way. Sijafurahia on my side, hata mimi ningekuwa karibu, mimi ni venye nimefika late, ningekuua. Unadhomboza mama yako mzazi mwenye amekuzaa, unamfanya mwanamke. Unamvua nguo surely, unaona suruali ya mama yako. Wewe uko na akili gani? Naweza toka hapa mimi naweza kuua hata mimi sasa. Alafu but tumeshukuru serikali by the way imemchukua. Wanasemanga sheria lazima ifuate mambo yake mkondo, si ndio? So askari wamefika mapema kabla hajaguzwa guzwa, na ni bahati watu kama hao wanachukuliwa wakiwa maiti, but askari wamefika mapema na tunashukuru kwa leo kufika mapema. Tumewazoea mnafikanga late, mimi naongea mnanijua, mnafikanga late kwa vitu kama hizo, lakini mmefika haraka, ni sawa. Mmechukua akaenda, amepona, ila naweza tu onya wengine msikuwe na tabia kama hiyo, ni mbaya sana, kwa sababu kugeuza mama yako kuwa mwanamke sio poa, sio poa. Na mimi tu hiyo niko nayo, kama nimeongea vibaya mnisamee.
Kwa sisi wenye tunakaa hizi area haikutubamba na ilikuwa uchungu sana kuachwa na mama mfiti kaa huyo. Ni mama kwa na maneno Ni mama alikuwa mpoa kulingana hata pia na sifa za majirani. Majirani wanasema pia manze alikuwa msee mpoa sana. Na kijana nasikia alikuwa ametoa do za mama yake, alikuwa anakunywa, alikuwa anafanya fanya tu vitu zenye hazieleweki. Hebu tusikie kutoka kwa rafiki ya huyo mama mmoja kwa hapa. Unaweza tuambie manze, huyo mama mlikuwa mnakaaje na yeye? Huyo kijana wake ulimjuaje? Na hiyo kitendo ilikufanya ukasikia aje?
Mimi kwangu mama alikuwa beshte. Alikuwa anafunga kazi saa 5, anapata hata saa zingine sijamaliza hapa. So ni mama tu wa kibada kama mimi. Sasa anachapa shughuli kama zangu. Nikifunga kazi, akifunga mbele yangu anapata sijafunga ananigojea hapa. Juu sasa ni beshte, tunaongea 1 2 3 mambo ya kazi, hakuna kazi. Kijana umemuona leo, ameshidaje? Tunaongea kuhusu huyo kijana, tunaongea kuhusu kazi, maybe kijana ampeleki poa. Wamekuwa wakibishana hivi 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 juu ya mama mwingine hapo. Lakini sasa huyu mama ile time nilimuona ya mwisho, tulikuwa na yeye hapa, hakuwa ameenda kazi. Na akaniambia leo hajaenda kazi kwa sababu alikuwa anafanya usafi, msichana wake anakuja this month. So alikuwa kwa nyumba ndio afanye usafi. Na ndio msichana wake akikuja apate nyumba imeng'arang'ara. Sasa unaona msichana mwenyewe hata atakuja tukuzika mamake.
Manze, so tuseme huyu mama akitulia hapo alikuwa anafanya kazi gani?
Mama anauzaga kibada.
Area gani?
Tunaendanga naye Jenga, tunanunua vitu. Anauzia side za Embakasi Girls.
Oh, yako na kibanda yake Embakasi Girls.
Na mimi nakuja hapa. Sasa unaona yeye anaenda Embakasi Girls, mimi nauzia hapa, but jioni akifunga kazi lazima tutapatana.
Alimuua vibaya sana. Watu wanasema guys, wenye walienda kwa hiyo nyumba walipata mama mzee, wacha nikwambie, ametolewa nguo zote, damu zimemjaa kila mahali, amekatakatwa, sijui alikuwa anakatakatwa na nini mama. Guys, wacha nikwambie, na huyo mama alikuwa amevalia longi wakati huyo mtoto alikuwa anamuua. So you can imagine the struggle yenye ilikuwa kwa hiyo nyumba. Yaani vitu zilikuwa zimevunjwa vunjwa, ukienda kwa bedroom guys, nguo zimemwagwa kila mahali. Yaani huyu mwanaume ni kama alikuwa anajua kuna pesa kwa hizo mabag. So amemwaga nguo kila mahali, hata huwezi jua ni wapi ama wapi. Unaona? Wamama wa hiyo area wameweza kushtuka sana. Single mothers, single mothers, single mothers wenye munalea watoto huku nje, how safe are you? How safe are you? Kwa sababu mimi kama Jackson nimeshtuka sana, nimeshtuka sana. Ni wamama wangapi huku nje wanabakwa na watoto wao na kisha wanauliwa? Ni wamama wangapi? Imagine mtoto wewe unaamua kulala na mama yako, mama mwenye alikuzaa. Ni utamu gani iko pale wewe kijana? Na kuuliza hii story, acha nikwambie, imetraumatize watu wengi sana huku nje. Imetraumatize. Mahali ulitoka tena unataka kurudi pale, like seriously, na ukamwaga. Imagine DNA zinaonyesha ya kwamba mama alimwagiwa na his own son. Oh my God, na his own son. Imagine last born. Ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana, ni uchungu hata kwa wazazi wenye na ambao hata huwezi sema ni uchungu kwa wazazi ama utasema ama ni kwa uchungu kwa mashosho, kwa sababu sasa huyu ni mama ameuliwa na mtoto wake. Sasa tutasema ni uchungu kwa serikali ama ni uchungu kwa majirani? Kwa sababu mimi nadhaningi ya kwamba mzazi wakati anaona mtoto wake ameuliwa ama amefanyiwa kitu mbaya, inakuanga uchungu kwake. Lakini sasa ni mtoto ndiye ameua mama yake baada ya kumubaka na kumpora pesa zake zote, akaenda kwa baa akakunywa. Inasemekana alipatikana akiwa mlevi chakari, akiwa mlevi chakari, anaenjoy pesa za mama yake. Just imagine. Just imagine, ladies and gentlemen, just imagine. Nyinyi wanaume wenye na ambao mnanisikiliza, isifike mahali nyege zikulemee mpaka uamue kumezea mama yako mate. Najua kuna watoto huku nje wenye na ambao mama zao wako na makalio makubwa. Mama akiwa anatembea akielekea huko, hauwezi jua kama ni mama, lazima ageuke ndio uangalie sura ndio ujue ni mama. Kuna wanawake huku nje, wacha nikuambie, walizaliwa na shape. Walizaliwa na shape, wacha nikuambie, na uwezi jua hawa wamama wakati wanalea hao watoto wao vijana wengi, wacha nikuambie, wanawawekanga ni kama watoto wadogo. Imagine mtu ni mzima lakini bado ni mama's boy. Wewe at the age of 10 bado unalala na mtoto wako kwa kitanda, ile blanketi yenye unajifunika masaa ya asubuhi saa 10 hapo, unajua kuna ile harufu yenye uanga inajaa kwa blanketi. That is kama ulikuwa umejifunika kila mahali. Mwanamke, wacha nikwambie, katika river between kuna kuanga na ile discharge yenye ambayo kwa joto uanga inafika mahali unasikia kale kagezinya. Sasa you can imagine wewe mzazi umejifunika blanketi na mtoto wako at the age of 10, mtoto anasikia vile mama yake ananukia. Imagine mtoto anaamusha, anashindwa afanye nini wala atende nini. Sasa unakuta mtoto anakuwa in love na mama yake, mtoto anakuwa in love na mama yake. So wakati miaka zinaendelea zikienda, wakati miaka zinaendelea zikienda, mtoto atafika mahali atakuwa introduced kwa sigara, atafika mahali atakuwa introduced kwa bangi, atakuwa introduced kwa pombe. Na siku moja wakati atakuja nyumbani aanze kukumbuka vile mama yake ananukianga, aone vile mama yake ako na shape. Wengine wana sneakingi mpaka kwa room za mama yao. Na unajua usiku wakati mtu amejifunika, kuna wale wenye wanga wanalala bila nguo. Na wakati mtu anaota usiku, wanga anabingirika kwa kitanda mpaka unafika mahali unakuta umebingirika mpaka blanketi imeanguka huko. So hebu piga picha kama je, huyu mtoto aliingia kwa hiyo room ya mama yake usiku, akapata mama yake blanketi imebingirika, amelala na amefungua miguu. Mtoto akaona mama yake chenye amekuwa kitaka akakiona. Hebu imagine, jamaa akarukia mama yake, mama yake kuamka akaanza kupiga huyo mtoto mangumi akimuuliza, my son, unafanya nini? Hii ni abomination, hii ni laana. Lakini wapi, mtoto ameingiwa na roho mtakakitu, ameingiwa na roho mtakatifu. Unaona, si mtakatifu, ameingiwa na roho ya kutaka kitu. Na kwa sababu anajua mama yake akiponyoka hii story ifikie majirani atafungwa, so anaamua kupigana na mama yake, anapigana na mama yake hiyo usiku, anapigana na mama yake usiku. Na kwa sababu mama yake ako kwa usingizi, anachukua kifaa butu anampiga nayo mama yake, ana faint. Jamaa anakula mama yake, anamkula na kumwagia. Ladies and gentlemen, just imagine. Kuna mambo yenye yaliweza kufanyika kwa hiyo nyumba. Unajua sisi ni kuimagine, tuna imagine kwa sababu already mama ashabakwa na ameuliwa na mtoto wake. Sasa hata huyo mtoto akijaribu kukuexplainia his side of the story, of course atadanganyana. Na labda kama alikuwa under influence ya alcohol ama ya bangi ama ya madawa za kulevya, definitely anaweza kosa kusema exactly what really happened in that house, kwa sababu alikuwa under influence. Unaona? Na mtu kama huyu mnasikianga hawezi enda kafungwa immediately. Mtu kama huyu kwanza, kabla afungwe ni lazima kwanza apelekwe rehabilitation, apelekwe Mathare kwanza, achunguzwe kwanza kama ako na kichwa mzuri. Wakipata kweli alikuwa na shida ya akili, kuna vile na ambavyo anaweza kosa kufungwa zaidi ya vile ambavyo alifaa kufungwa, kwa sababu alipofanya kile kitendo alikuwa kichwa imeenda mteja. Lakini akipatikana kwa kweli alikuwa normal, alikuwa sober, hapo ndipo na mahali ambapo atafungwa. Lakini mimi kama Jackson, guys, mimi naonanga wa mama wengine guys wakiseduce watoto wao vijana. Yaani mama anazaa mtoto handsome mpaka ana imagine. Mimi nawaambia mtoto kuna age akishafika, mtoto kuna age akishafika, unafaa kujitenga na mtoto wako. Haufai kulala kwa kitanda moja na mtoto wako. Najua nyinyi single mothers, najua nyinyi ni wanawake mnajipenda na nyinyi na wanawake wenye mnajielewa, lakini mimi chenye tu naweza nikawaonya, tafadhali, tafadhali, wakati nyinyi mnajifunikanga blanketi, mnafika mahali mnaanza kunukia asubuhi, blanketi inanuka tu mwanamke, inanuka tu tabia mbaya. Let me tell you, huyo mtoto wako wanga ana inhale hiyo harufu, na hiyo harufu wanga inamtatiza sana na imtokangi kwa kichwa. Na hata ndio maana unaonanga hata vijana wengi sana wakati wanaoa na walilelewa kama mama's boy, inakuanga hata vigumu sana hata kumove on na mabibi zao, kwa Kwa sababu mama zao walishawaharibu. Unaona? Sasa juu huyu mama ameuliwa na huyu mtoto wake ameshikwa. Sasa huyu mama ataambia nini Mungu? Huyu mama ataambia nini Mungu, ladies and gentlemen? Unajua najaribu kuimagine huyu mama ataambia nini Mungu? Your last born, juu wewe ni last born wako ni kijana, unamlea maisha ingine, yani maisha soft soft. Hawa watoto vile mnawalea na maisha soft ndivyo wanaendapo kuharibika. Siku hizi single mother wa siku hizi, wacha nikuambie, wengi watoto wao huanga wanawatelekeza. Single mother wengi huku nje, last born wao wanakuanga na shida. Kama ni msichana anakuanga na kasoro, kama ni mwanaume anakuanga na kasoro, kwa sababu hauwezi ukalea mtoto kama mayai. Mtoto akikosa lazima upige, lazima ukuwe restrict mother, ukuwe restricted mother. Hauwezi kuwa, my friend, unauachilia tu mtoto anafanya vitu, mtoto analala tu nje, wewe unamwachilia. Mtoto anaenda kwa mabaa, wewe unamwachilia, ukisemanga ya kwamba this is my kitinda mimba. Wacha niwaambie, siku moja huyu mtoto atakuja nyumbani akugeukie, ndio utajua. So guys, sijui maoni yako ni gani? Wacha nisikie maoni yako au vipi? So thank you so much guys for listening. Please leave your comment there on the comment section. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
So jana niliona polisi walifanya reaction ya haraka, polisi wetu wa pale Villa Police Station.
Yes. Ah, DCI walifanya vizuri sana.
Yeah.
At least kama angeharakisha hivyo, huyo jamaa angekuwa maiti.
Angeisha.
Ingeisha. Juu vijana kasema mlete bana.
Yeah.
Kama amefanya hivyo mlete.
So pia pongezi sana kwa polisi wetu pale Villa Police Station.
Yes. Yes.
Tunasemanga polisi wanakujanga too late, lakini nyinyi sisi tumeona service yenu sana hapo Mukuru kwa Njenga.
Hao waliokoa jahazi. Yes, hawachelewangi.
Hamchelewangu. Hamchelewangu, mnakujanga on time.
On time.
OCS, Deputy OCS Buhala pale Villa Police Station.
Yes. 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 Bila, yes.
Nani Ngatia pia.
Ngatia, yes.
Mungu awabariki sana kwa kuchukua action ya haraka na kufika na kufanya vile shughuli ilifaa kufanyika.
Yeah, immediately. Yes. Ni hivyo.
So tunawarudishia shukrani sana na muendelee na hiyo kazi poa.
Shukrani, yes. Poa, yes.
Muendelee na hiyo kazi poa na venye mumeangamiza crime hapa mtaani pia tuna appreciate.
Yeah. Yes. Yes.
Tuna appreciate sana.
Mimi hata kama ningekuwa na nguvu, ningeambia huyu amesimamia huko police station apandishwe cheo.
Yes.
Apandishwe. Juu alirespond very, yeah.
Yeah. Okay.
Yes.
So ni kitu inauma.
Inauma.
Inauma sana.
Inauma kabisa, hata inachokesha sana.
Yeah. Yeah.
Lakini kile kitu nikiambia vijana, vijana hapo wamekosea.
Wapatie tu advice kwa sababu wewe ni mzae. Unaweza wapea advice wakusikie.
Lakini kijana, ile morale vijana wanakuanga nayo ni kitu moja.
Yeah.
Wakishaona tu pesa ndio hii, miandarati, pale unapata jamaa anaenda mbili mbili, damu yake si ya hiyo.
Yeah.
Unashindwa ni hao vipi?
Yaani vijana wakishakula vitu zao wanaanza kufanya vitu zingine zenye zieleweki.
Unapata hazieleweki. Yaani mind yao inawaambia, fanya hivi, fanya hivi.
Fanya hivi na hivi.
Kesho kiwauliza, hapana si mimi.
Ah, hiyo ni mbaya sana.
Yeah.